Na certificate of business ambayo inatambulika iko chini ya manispaa ya Ilala. Kwa hiyo sifanyi kazi ile janja janja, na kampuni yangu iko Twiga House floor namba 7 mtaa wa Samora pale Posta.
Na wakati umeajiliwa masomo umesoma mara baada ya kuhitimu masomo yako ya IT pale ukaajiriwa, lakini umefanya kazi kwa muda ukaachana na ajira.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Nini kilikufanya uachane na kuajiriwa na kwenda kuanzisha maisha mengine?
Nilikuwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza nilipanga nisifanye kazi zaidi ya miaka 4. Kitu cha pili ya malengo.
Malengo haya.
Kitu cha pili kilichonifanya niache kazi na nifungue ofisi yangu, kulikuwa na kitu ambacho kinaitwa muda. Muda ambao nilikuwa nautumikia ulikuwa ni muda mkubwa sana kwenye kazi za bosi wangu kuliko muda ambao nahitaji kwenda kufanya vitu vyangu vingine. Kwa hiyo nilikuwa najikuta kipindi nimeajiriwa sikuweza kufanya mziki. Ile nilikuwa na wakati tu wa kupata pesa kununua vifaa vya mziki. Na ikumbuka vifaa vinahitajika, kuna muda inatakiwa vitestiwe. Unakosa hata muda kwenda kuvitesti. Tayari talent ya muziki ilikuwa inafanyaje? Inakufa, inapungua. Na repetition is father of learning. Kwa hivi vitu ukiviacha vinapotea. More exercise makes more perfect. Ukiacha hicho kitu kinafanyaje? Lakini ukinapofanya mara kwa mara ndio kinafanya kinajijenga kichwani.
Kinazidi kukua.
Kwa hiyo mimi nilivyoona na muziki, muziki pia ni biashara. Muziki ni kitu ambacho tayari watu wanaishi kupitia muziki. Kwa nini nisiachane na hii kazi nikafungua ofisi yangu ambapo itakuwa inanipa muda kufanya muziki pia? Sababu ya pili ambayo nimesema ni nini? Muda. Sababu ya tatu ilikuwa low wages, mshahara ulikuwa ni mdogo sana. Mshahara ulikuwa ni mdogo sana, nilikuwa nafanya kazi kubwa, kampuni naingizia hela nyingi, lakini mwisho wa siku ukiambiwa yule ndo technician mkuu kwenye ile kampuni, huwezi amini. Vaa yangu, maisha yangu ninavyoishi, usafiri shida, yani wazazi wangu wananipigia kelele, wanajua na hela niko mjini, lakini I'm nothing at all. Inafika wakati yani unashindwa hata kununua nguo. Kwa hiyo mshahara ulikuwa ni mdogo kiasi kwamba kazi ninayofanya ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo vitu vitatu tu.
Au mshahara ulikuwa mdogo kwa sababu matumizi nayo yalikuwa ni mengi. Unajua vijana mna mambo mengi.
Ya, kikawaida mimi kama mimi kijana na kijana ambaye anajitambua, hauwezi ukafanya matumizi zaidi ya mshahara wako kama unajitambua. Lazima utaweka pesa ya akiba, utaweka pesa ya matumizi. Kwa hiyo mimi sidhani kama mshahara ndio, yani kusema starehe ndio zilikuwa zinanifanya kwamba nione mshahara ni mdogo. Hapana, mshahara ulikuwa ni mdogo kwa ule wakati, na hata sasa hivi ingekuwepo sasa hivi sipo tayari kabisa tena kuajiriwa, kwa sababu tayari ni na kampuni yangu.
Haya, Umezungumza kwamba kilichokutoa kule vitu vitatu hivyo vimekutoa.
Yeah.
Mimi nataka nichukue kitu kimoja tu kwamba swala zima la mshahara.
Yeah.
Na sasa hivi kuna watu ambao wamewaajiri.
Yeah.
Vipi unafanya watu ambao wamewaajiri sasa wasiwaze kwamba mshahara mdogo?
Kwenye kampuni yangu mimi na watu sita. Na watu sita kwenye kampuni yangu. Yaani pamoja na mimi mwenyewe. Na mtu wa anatengeneza kompyuta, amina anatengeneza simu, kuna mtu anafanya installation ya CCTV camera, kuna mtu anatengeneza photocopy machine, kuna mtu anatengeneza mifumo mbalimbali ya kiofisi, kuna mtu anakwenda kufanya survey sehemu husika, na pia kuna mtu mle ndani kwa ajili ya nini, ya usafi. Mimi kikawaida mtu ambaye namlipa mshahara ni ile mtu wa usafi na mtu wa survey. Lakini matechnician wote nimewaambia hivi, katika ufanyaji wa kazi ukitaka kukubaliana, yani ukitaka kuishi vizuri na technician au engineer, mpe kazi yake. Kazi yako ukifanya ikiingiza laki 50 ya kwako, 50 ya ofisi. Ikiingiza shilingi 10,000, 5,000 itakuwa ya nani? Ya ofisi, 5,000 itakuwa ya kwako. Kwa sababu yeye atafanya kazi kwa nguvu. Atasema, hii kazi mbona kama ni laki?
Ili apate zaidi.
Kwa nini nifanye hiyo ilipe shilingi 80,000? Ngoja nipambanie ifike wapi? Ifike 100,000 ili nitoke na 50,000 kwa siku. Kwa hiyo unakuta kuna mtu pale anatoka na 200,000 kwa siku, mshahara wa mtu huo. Tena mtu mkubwa tu. Sio kama unanielewa. Wakati ule ule mimi nilikuwa tayari mwajiriwa sehemu, nilikuwa napata 220,000 kwa mwezi, siku 30 blaza. Unalipa kodi.
Haya, na mtazamaji wa Kumekucha Kishindo, kama ndo kwanza unajiunga nasi, ni Kumekucha Kishindo, tunatazama kutimiza malengo. Nipo na Tuzo Januari, yeye ni mtaalamu wa IT lakini pia ni mwanamuziki. Tukiwa katika suala zima la muziki sasa.
Ndio, ndio.
Muziki yani rasmi nasema sasa mimi naingia kwenye muziki.
Yeah.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Mwaka jana.
Mwaka?
Mwaka jana rasmi.
Mwaka jana rasmi.
Yeah.
Wakati tunazungumza hilo, nikwambie tu mtazamaji, unaweza ukapiga simu sasa ukauliza ama kuchangia kwa hapa utazungumza kwa siku hii ya leo. 0759 42 78 88, 0759 42 78 88, kama ambavyo nambari hii inaonekana hapo katika luninga yako. Harakati zilikuwaje wakati unaingia rasmi sasa katika muziki?
As I told you previous, nilikwambia kwamba nilikuwa nimepanga ndani ya miaka 4 niache Kazi ambayo nimeajiriwa nifanya kazi zangu mwenyewe binafsi.
Yaani tayari umeshaacha kule, umeshafungua kampuni yako.
Nimeshaacha. Yeah.
Sasa
Kampuni sasa hapo ilikuwa niko katika harakati za kufanya registration. Sababu mimi sijaanza kufanya kazi kiholela holela. Nimefanya kazi niko full registration na nafanya kazi full registration. Na ndio maana tukifika pale watu wangu ambao wanakuja ni wengi, kwanza ni watu wa nje na connection ni kubwa sana na watu wa nje. Yaani kama tourist wakifika Tanzania, shida yoyote ya kompyuta, simu, wanakuja kuniona mimi pale kwa sababu niko kisheria. Yeah.
Na utaendelea hapo.
Yeah.
Ali Hassan kutoka Manzese, karibu. Ali.
Halo.
Habari yako kutoka Manzese hapo?
Salama vipi?
Salama, karibu katika Kumekucha Kishindo.
Asante ndugu mtangazaji. Nimesikia kuna mtaalamu
Ali, sauti yako iko juu sana kiasi ambacho kwamba hausikiki vizuri.
Nimeona kitabu hapo. Kuna mtaalamu
Pole Ali, naomba ukate simu alafu upige tena 0759 42 78 88. Ehe.
Yeah. Kwa hiyo mimi niko pale kisheria. Kwa hiyo tunapoongelea kwamba kwa ulianza lini mziki, ina maana kwamba mimi niliacha kwanza kazi nikaanza kufanya mziki, na wakati unafanya nataka nitimize ndoto zangu za kuwa na kampuni yangu. Kwa hiyo mziki rasmi nilianza mwaka jana.
Na ngoma yako ya kwanza kurekodi ni?
Ngoma yangu ya kwanza inaitwa Sielewi.
Sielewi.
Yeah.
Uelewi nini sasa?
Yaani nilikuwa naongelea vitu ambavyo vinatuzunguka jamii kiasi kwamba mtu unazungukwa na mambo mengi mpaka uelewi. Kuna sehemu nilikuwa nasema tajiri hapendi kibarua afanikiwe, kibarua anaomba tajiri asifilisiwe. Hili ni jambo ambalo sitofahamu kama unalifikiria vizuri.
Rudia hapo.
Tajiri hapendi kibarua afanikiwe, kibarua anaomba tajiri asifilisiwe. Yaani kwenye maisha kawaida wafanyakazi siku zote wanaomba sana kwa Mungu, kampuni isifilisiwe, taasisi ili maisha fanyeje?
ili yaende.
Lakini wakati huo tajiri anasema huyu bwana asifike mpaka nilipo mimi,
Ili endelee kumwajiri.
Ili kufanyaje?
Lakini Baadhi kuna wengine wanakuombea kabisa mpaka njia anakufaidi.
Abaki kwa mfanyakazi. wanakupa nafasi ya kupita. Lakini siri ya mafanikio ya matajiri wengi wanawakandamiza wafanyakazi wengi. Ni wachache ambao wanajua kwamba kuna Mungu, kuna maisha baada ya hapa nilipo. Kuna maisha mengine ambao watu wanasema kwamba si tunaishi tutakufa. Hatujui maisha yako yakoje, lakini maisha ambayo watu wanaamini kwamba kuna watu ambao wanaenda kule hawana dhambi na wengine wanafanyaje? Wana dhambi. Kwa hiyo ukiwa na mtu wa Mungu una imani kwamba ipo siku mimi nitakufa, vitu nitawaachia watu, lazima wape watu connection.
Na katika kuproduce rekodi yako ya kwanza, sasa ndio mikono yako na unaweka pale unatengeneza ngoma mpaka inasimama.
Ndio.
Ilikuwa rekodi gani?
Hiyo hiyo Sielewi.
Kwa umejitengeneza mwenyewe.
Nikatengeneza mwenyewe. Yaani ni ngoma ambayo kuna ngoma ambazo nilizitengeneza nyuma ni za watu tofauti, lakini mimi nilipata influence baada ya kufanya zile kazi kwamba mbona mimi najua kuna ngoma nilishirikishwa, nilikuwa nimeimba vizuri sana lakini producer nilikuwa ni mimi. Kuna watu wakaniambia bwana, hii kazi umefanya vizuri zaidi wewe kuliko hata nani msanii ambaye ni mmiliki wa nyimbo. Unaweza kufanya vizuri zaidi. Ndio nikaenda kutengeneza sasa track ambayo ni ya kwangu mwenyewe ambayo iliitwa Sielewi.
Wanasema kwamba tusiandikie mate wakati kuna wino.
Wino upo.
Hebu tupe kidogo japo akapela. Ya hiyo sielewi.
Hiyo sielewi. Humoto umeshika paa, fire imeshindwa kuzima, Kariakoo wanashangaa, bongo inarudi mzizima. Shtuka makini, jua mapema. Life sio zale alinaga wema, mficha homa kama uwezi pewa dawa, vidonge vya presha kama uwezi kushushia kwa kahawa. Tajiri apendi kibarua afanikiwe, kibarua anaomba tajiri asifilisiwe. Akili kichwani chezesha vizuri, maisha vitakali inabidi uwe kiburi. Hakikisha umejipanga sawa, usije kapandisha BP ukataka dawa. Siku hizi hakuna simple, Kariakoo wanabeti, Manzese wanacheza biko. Nilipo mimi haupo, tufanye kazi kwanza, majungwa yaleti mshiko.
Haya, tuipate sasa. Muda mfupi tutataka kutazama rekodi yako ya So Beautiful.
So Beautiful, yes, Yeah.
So Beautiful. Haya, ni rekodi ambayo wakati nipita kwenye YouTube nimeona So Beautiful.
Yeah.
Nini ambacho ulikuwa unakimaanisha mule?
Mle nilikuwa naongelea mwanamke wa Kingoni ambaye anajua mapenzi alafu hana tamaa.
Kwa nini Kingoni?
Mimi ni Mngoni. Mimi ni Mngoni na pia niliona bwana nimsifie tu mwanamke wa Kingoni, sio kwamba ni mpenzi wangu, lakini nimesifia kabila langu, lakini ni wanawake ambao kweli waga hawana tamaa.
Kwa nini umejiwekea wigo kwamba sio kama ni mpenzi wako?
Kwa sababu sio maana sina mahusiano na mwanamke wa Kingoni. Yeah.
Haya, sasa Tuzo, hebu kwa faida ya mtazamaji ambaye amesikia tu kwamba unasifia So Beautiful.
Yeah.
Hebu tuione hiyo So Beautiful ya kwake Tuzo, Ambayo ametengeneza mwenyewe kuweza kuona je, iko vipi, alafu tuweza kuizungumza mara baada ya kuitazama. Karibu.
Miaka ya.
Yo, the first time me I'm looking your face, moyo ulikwenda mbio kwa spidi ya mwendo kasi, nikavuta kiti kukaa, nikasema basi kama noma newe noma, ili mradi nikupe ukweli. Umenikonga moyo mpaka figo, kama gari we dereva menjotingo. To love somebody is very simple, kazi kukubalika kama mziki wa bolingo. Mama, mama, mapenzi ya Kariakoo, mama unasema we kwako no, kodi mbili na moja moja, siku nikikosa nyumbani unaningoja, makilikili unajua kucheza, wala hautumii supu ya pweza, haukuzaliwa Tanga Muheza, mtoto wa Songea na unajua kubembeleza. I swear to the God you are so cute, so cute, so beauty. Your color, your body looks so beauty, so beauty, so cute. Baby, never go back, never go back. Yeah man, stay with me forever. Please never go back, never go back. Yeah man, stay with me tena forever. Unanifanya nijione wa zamani, tena ni sahau ya zamani, kiuno feni, spidi cherehani, kwa lako penzi ufananishwe na nani? Wanga wanasema sana, I don't care, don't care. Kwenye mapenzi mimi ngoso we mazoea, mazoea. Unarudi kama unakwenda. Shepu ya
Bwana, nimebaini kitu kwamba kumbe Wangoni mnaoelewa Watanga eh?
Sifa.
Si nasema? Yaani mmewakubali Watanga.
Yeah, ipo hivyo.
Kama mtoto wa Kingoni sio wa Kitanga.
Mimi nafikiri
Maana yaani tafsiri yake kwamba yaani Tanga mmewakubali.
yeah, so
Ni sasa.
ni kwamba mimi nilichosimamia pale huyu mtu Tanga, unajua watu wengi sana wameweka sifa ni ya watu wa mapenzi. Wanajua kuhandle, wanajua kukaa na mwanaume au wale wanaume wanajua kukaa na wake zao. Lakini mimi nimemwonyesha huyu mwanamke anajua zaidi mwanamke wa hakuzaliwa Tanga, Muheza, mtoto wa Songea, na unajua kubembeleza kwamba na wewe pia
Si ndio maana yake, yani anaweza, yani hakuzaliwa Tanga ambapo ndo chuoni, kazaliwa huku kwa Kwa endapo kama angezaliwa kule Tanga ingekuwa hatari.
Ungonini. Angekuwa kiboko zaidi.
Ndio maana hujataja Waha hapa, hujataja Waluguru,
Na wakati mwingine utengenezaji wa vina kati na vina mwisho huwa inasaidia sana kwa kutafuta mantiki. Unajua hatuimbi tu hivi. Unaona kama mpaka hivi sasa hivi unagundua kwamba kuna kitu kipo, kwamba tunaimba tunafuata vina lakini maana pia.
Okay.
Yeah.
Kuna nimesikia kitu.
Ndio.
Kodi 28 1 ni nini?
Kodi 2811. Na ndo jina langu kwenye channel yangu unatumia hivyo. Tuzo 2811. Sehemu zote ukiandika na jina linakuja peke yangu.
Kwa nini? Yaani kwa nini imekuja hivyo?
2811, 28 ni tarehe ambayo nilizaliwa mimi. 11 ni mwezi. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisiwe Tuzo 2811? Na nikaona limekaa. Kwa hiyo mimi natumia Tuzo 2811.
Mziki umeanza kukulipa kwa sasa?
Mziki unanilipa upande wa production. Upande wa shows bado nafanya free show ili niweze kutengeneza platform, na nafikiri utakuja kulipa baadaye.
Na free show zako unazifanyia wapi?
Kuna wakati napata tu mwaliko sehemu, mimi nakaba mpaka vipaimara blaza. Vipaimara kwa mia kwanza, ukinipa nafasi nakaba. Nini natafuta najua mimi. Mimi ukiniambia kuna birthday yangu nakuja kuimba. Ukiniambia bwana kuna harusi ya mke wangu si wapi au shemeji yangu wapi, nakuja kuimba.
Unakuja.
Sababu nafikiri pale sio wote watanichukia na sio wote watanipenda. Nitapata watu pale. Nikipata watu 10 kwenye birthday yako wewe, nikipata 10 kwenye birthday ya yule, wakishafika 30 wakaenda kuview, tumepandisha channel. Kwa hiyo ninachokifanya mimi ni kutafuta platform sasa hivi, yani kutengeneza watu.
Haya. Hanifa Hamidu birthday yake inakaribia, bila shaka tutakwenda pale kufanya jambo.
Ndio. Na nitafanya jambo kubwa sana. Ndio.
Na tuzungumze na vijana ambao wana malengo yao lakini wanashindwa kuyatimiza kwa namna moja ama nyingine. Nini ambacho unaweza wakashauri?
Mimi kitu cha kwanza nataka niwaambie tu kitu kimoja. Kwanza binadamu ana akili, ana moyo na pia ana mwili mzima. Na kila kitu Mungu alikiumba kwa sababu zake maalum. Binadamu mwenye akili anaweza kufikiri jambo jema na baya. Binadamu mwenye moyo na akili anaweza kufikiri jambo jema na baya na pia aka move on. Kwanza inatakiwa tujiamini sisi na mioyo yetu na akili zetu. Hakuna mtu atakupa moyo wake yeye ili uweze kusurvive wewe.
Ili ukae nao kabisa.
Hakuna mtu atachukua akili yake akupatie wewe ili uweze kusurvive na vitu vingine vya maisha yako.
Sana sana kwa maarifa.
Kikubwa ni maarifa. Sasa kama atakupa maarifa, maarifa ni uwezo wewe kuyahifadhi na kuweza kuyatumia kusogea Mbele.
Na Mtuzo, kwa nambari ya simu unapatikana kwa namba gani? Ili kama mtu anataka kukupata kwa upande wa IT ama kwa upande wa muziki na birthday yake anakipea mara chake.
Yeah. Mimi napatikana kwa namba ya 0716 74 72 22.
Rudia tena.
0716 74 72 22.
0716 74 72 22 kama ambavyo nambari hii inaonekana hapo.
Yeah.
Ni nani ambaye unaweza ukamshukuru mpaka hapo ulipo kwa sasa?
Wazazi wangu. Wazazi wangu nawashukuru sana kwa sababu ni watu ambao waliniambia hiki kitu sasa hivi kwa muda huu hakifai.
Kitu gani
Kwa mfano, kabla sijaanza shule nilikuwa mtu wa kuimba imba sana. Baadaye akaniambia T, ili uweze kusurvive achana kwanza na muziki, soma. Nikapata elimu. Sasa hivi na utaalamu. Yaani hata kesho ukiniambia bwana maisha yale yamecorrupt, nitakaa chini nitatengeneza hela nyingine kupitia IT.
Katika kuwapa thamani wazazi, nini ambacho unawafanyia wazazi? Ama jambo gani kubwa ambalo umeshafanyia wazazi mpaka sasa?
Kwa sababu nipo katika hustling, kwanza nasomesha wadogo zangu wako wawili nawasomesha na nafanya ukarabati nyumbani kwetu, na mimi katika familia tumezaliwa watoto wanne kwa baba na mamangu. Tumezaliwa watoto wanne. Kakangu electrical engineer, nifuata mimi ICT engineer, pamoja na mdogo wangu pia electrical engineer ambaye ndo anamaliza mwaka huu, na mwingine sasa hivi napokuambia hivyo kwenye interview ambapo anataka kwenda kusomea.
Kwa wote maengineer.
Wote ni maengineer.
Haya, asante kwa kutazama Kumekucha Kishindo kutoka hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Nikwambie tuendelea kutumia mafuta ya kupaka ya Comfy ili basi ngozi yako ipate kuwa vizuri. Shukrani Tuzo Januari kufika katika studio hizi za ITV.
Ndio, asante sana.
Na nikushukuru mtazamaji. Mara baada ya Kumekucha Kishindo utapata kutazama marudio ya kipindi cha Isidingo, na Kumekucha Kishindo kwa siku hii ya leo ndo kinahitimisha ile safari nzima ya Kumekucha tangu pale saa 12 kamili asubuhi. Mimi ni Maulid Kambaya na hii ni ITV Super Brand Afrika Mashariki. Nikutakia utazamaji mzuri wa vingi vizuri ambavyo vinafuata kutoka hapa.